Wa Global TV ni usiku wa uzinduzi wa tuzo za wasanii wa comedy Tanzania, na unayemwona hapa ni Joti, fundi kabisa bwana. Kwema, hongereni sana, umependeza.
Ya kwa mama inakuwa nashukuru Mungu. Ile mwaka mpya kwanza.
Safi kwako pia
Ndio. Nashukuru. Ndio.
bwana. Usiku wa namna gani kwenu kama wachekeshaji ama wasanii wa comedy na content creator kwa ujumla?
Ni usiku wa kipekee. Usiku ulio bora. Usiku ambao ulikuwa na ndoto nyingi sana za wasanii. Nikisemea au nikimaanisha wasanii wachekeshaji. Tunaona ni namna gani serikali yetu imeweza kuthamini au kujali kitu ambacho kilikuwa ndani ya fikra zetu, mioyo yetu, lakini hatukutegemea kama leo hii kingeweza kufanya nini kikatokea. Yes, kwa hiyo ni habari njema kwetu.
Sawa, kama miongoni mwa piona ama waanzilishi wa awali kabisa wa sanaa hii ya vichekesho Tanzania, unajisikia fahari kiasi gani kuishika sanaa hii mpaka hapa ambapo imefika, we kama legend?
Anajisikia vizuri na ni namna tu ambavyo tunatakiwa kujituma. Kujituma utaendana na soko linataka nini. Kwa kadri siku unavyozidi kwenda unajua kabisa kwamba hapa nitakiwa nipunguze nini, niongeze nini, au nitakiwa niongeze kitu gani katika hiki, kwa sababu wakati sisi tunafanya hizi kazi zetu hapo mwanzo kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Na ilipokuja mitandao ya kijamii ilibidi tuende kulingana na dunia inataka kitu gani. Na wapo ambao waliweza kufanikiwa survive na hilo jambo, lakini wapo ambao pia hawakuweza kufanikiwa kutokana na namna gani ambavyo dunia inataka hivyo. Lakini nashukuru kwa sisi ambao tunasema bado tupo, lakini kadri siku tunavyozidi kuonekana tunaonekana kama bado ni vijana wa vizazi hivi, lakini tulishakuwa vijana na bado tunaendelea kuwa vijana katika kizazi hiki pia.
Sawa, kuna picha fulani iko wewe na Mpoki, mmepauka kweli kweli wakati huo sanaa mwanzoni mwanzoni. Kitu gani unakikumbuka ambacho hautakisahau juu ya sanaa yako ambacho kiliwatokea wakati ndo mnaanza hamna majina?
Kwanza kwa sio kupauka, ndio ilikuwa maisha ya hivyo, na ndio maana zamani ilikuwa kuna black and white. Hata picha ya baba yako mzazi ukitafuta ya zamani utaikuta black and white. Kwa hiyo kama kupauka kwanza ilianza mzazi wako. Kwa hiyo nazungumzia kwamba ni ilikuwa uhalisia ambao tulikuwa nao. Na sisi kama ulikuwa wapi enzi hiyo wakati sisi tumepauka?
Na kuangalia kwenye TV.
Kwa kiunoni cha kwa wazazi wako.
Na kuangalia kwenye TV.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ndio maisha ambayo yalikuwepo kipindi hicho, kwa sababu hakuna mtu ambaye kipindi hicho alisema kwamba yuko bora zaidi. Kwa hiyo tunaenda kulingana na dunia inataka kitu gani. Ndio maana nakwambia before kulikuwa na TV ya Chogo, leo hii kunazungumza kuna flat. Zamani kulikuwa na kuna VHS zile DVCam, unaona? Sasa hivi tunazungumza kuna flash, kuna mambo ya Bluetooth. Kwa hiyo unaona vitu vingi na tunaenda kulingana na dunia inataka hivyo. Kwa hiyo kila wakati ilikuwa inaenda na wakati wake. Ndio maana kulikuwa kuna msondo, sasa hivi unakuta kuna twanga, yani hivyo. Ya, je, unaendana na hiyo hali?
Sawa. Masanja aliwahi kusema yeye alitembeaga umbali mrefu sana, aliwahi kusema alitembea nadhani kutoka Morocco mpaka somewhere mbali sana kwenye miongoni mwa struggle zake za kutoka. Wewe struggle ambayo hautaisahau kabisa ni ipi wakati ndo unajitafuta? Tukio angalau moja tu ambalo hautalisahau.
Mimi bana na matukio mengi sana, sana mengi. Na sionagi mimi sionagi kama ufahari kwanza kuelezea shida, kwa sababu kama umesema tu picha zangu ulizoziona before zinakupa taswira tosha kwamba mimi nilikuwa mtu wa namna gani. Lakini nazungumzia kwenye hiyo sanaa. Yaani picha ambayo unaiona mimi ya zamani ambayo unaona nayo, ukiangalia inakupa, inaongea kwamba huyu mtu alikuwa kwenye hustling ya jambo fulani na ndio maana aliko hapa. Kwa hiyo mimi binafsi sioni ufahari kwanza kuelezea kwamba mimi nilipita kwenye shida hii au nikumbuke shida fulani. No, ninachosemea ni kwamba picha ile unayosemea, dili kwenye ile picha ndio itakupa taswira kwamba nime struggle kiasi gani. Hivyo tu.
Sawa. Bwana, The Comedy ni kundi ambalo lilitikisa sana Tanzania miaka fulani ya nyuma. Kwa wakati fulani mka separate, kila mtu akawa anafanya kazi binafsi na vitu kama hivyo hapo. Kukawa na reorganization, lakini watu wakawa bado wana miss Joti, yani wakiangalia kuna namna wanatamani kumuona Joti kwenye The Comedy. Zungumza basi na wale ambao wanakutamani kukuona kwenye The Comedy.
Ni kweli hatari sana. Hatari sana. Hatari sana mama Mawigi. Ni hivi, ni kweli unachokiongea, kundi la The Comedy ambao ni original comedy ndio kundi lilikuwa kundi pekee. Na Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kujisifu wenyewe au kujishukuru wenyewe kwa jitihada zilizokuwa tunazifanya. Sisi ndio ni moja kati ya makundi ambayo tulibadilisha sanaa ya ucheshi kutoka kwenda kwenye yale, kutoka kwenye yale matambara matambara kuvaa, lakini kuibadilisha kuwa ni pesa. Sanaa tulibadilisha sisi kuwa pesa, na ndio maana unakuta leo hii mtu anapoiona sanaa ya ucheshi atambue kwamba ni kama sanaa, ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo kwenye maisha au kwenye struggling mnaweza mkaenda kwa kipindi fulani, alafu kuna kipindi mna separate. Haimaanishi kwamba mko pamoja, lakini kila mtu anaangalia, kwa sababu kuna ile kujitafuta, kuna kupata jina na kujitafuta. Unapojitafuta ukajipata, unaangalia alternative ya kuweza kufanya kitu kingine. Na ndio maana unaweza kutukuta kwamba kuna muda fulani tulipotea, lakini sio kupotea, ni namna gani ukaangalia dunia inakwenda wapi. So unaporudi mnaangalia mnarudije tena. Kuna mwingine amerudi tayari anajitafuta yuko sehemu fulani, mwingine amerudi tayari amejitafuta sehemu fulani. Kwa hiyo upatikanaji kwa 100% unaweza kuwa ni mgumu au unaweza kuwa ni rahisi kulingana na namna ambavyo mnaona wewe mwenyewe jukumu lako linakwendaje.
Kuna uwezekano wa kukuona tena The Comedy?
Yeah, kwani isiwezekana? Ile mimi ni familia yangu. Yes.
Shukrani.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.